Kuna nyama, kuna Kabogo. No meat, no Kabogo. No meat, no Kabogo.
Ndiyo taswira iliyosheheni sehemu kubwa ya siku katika mji wa Thika hii leo. Mifugo hawa wakijiunga na wachuuzi kulalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya Kiambu kuongeza ada ya shilingi 100 kwa kila ng'ombe anayechinjwa na shilingi 50 kwa kila kondoo na mbuzi anayechinjwa katika kichinjio kilichoko katika mji huu. Wachuuzi na wachinjaji wakilalamika kuwa serikali ya kaunti hiyo haijafanya lolote kuboresha hali katika kichinjio hicho.
No Kabogo, no meat. No Kabogo, no meat.
Wachinjaji hao kupitia mwenyekiti wao Steven Mureithi wanadai kuwa serikali ya kaunti ya Kiambu inawalazimu kutoa fedha hizo ili kuweza kukimu shughuli za kaunti hiyo kufuatia hatua ya gavana William Kabogo kukataa kutia sahihi bajeti ya kaunti hiyo. Wenyeji wakilazimika kula kuku kwa uhaba wa nyama.
Hata imebidi nikule kuota ya kuku kwa sababu hakuna nyama, na ile nyama iko huko ni ya juzi.
Kutakuwa kubaya sana. Tangu sasa mimi nyumba najua sasa nyumba ni kulipa, stima ni kulipa, kila kitu yote ni kulipa, na sasa mimi nataiwa pesa ya nyumba na sina nini. Isipokuwa hii ni kuku tu nauzauza kidogo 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 tu.
Akizungumza na wanahabari, mwakilishi wa kibinafsi wa Kabogo, Joseph Kang'ethe, alitupilia mbali madai hayo na kusema kuwa waandamanaji hao ni kati ya wale waliokuwa wakijinufaisha na shughuli za kichinjio hicho, huku serikali ya kaunti ikikosa kupata faida. Kwa sasa wenyeji wa Kiambu wanasalia kuona iwapo suluhu mwafaka itaafikiwa na serikali ya kaunti hiyo ili waendelee kupata minofu ya nyama. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.